Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi lkarim, hebu twendeni moja kwa moja tukajifunze nguvu ya dua iliyoweza kufungua kila kitu. Ama nguvu hii ya dua ina uwezo wa kukufungulia wewe utakayoifanya kila kitu katika maisha yako. Hii ndiyo nguvu ya dua hii. Dua ni kitu kimoja kingine sana. Basi moja kwa moja ninaamini pengine wewe na mimi na mtu mwingine tunatamani sana kufungukiwa milango yetu ya maisha yetu, lakini hali bado ni tete, maisha bado ni changamoto. Basi hebu twende tukatumie nguvu ya dua hii, huenda ikawa ni asbabu na Allah akatufungulia mipango yetu na maisha yetu na kila linalotusibu katika maisha yetu biidhnillahi lkarim. Moja kwa moja twende tukatazame kisa hichi kabambe kabisa, kisa mujarabu kabisa. Tunasema kwamba kana hunaka rajulun yudaa Salim, kulikuwa kuna mtu aliyekuwa akiitwa Salim. Takatharat alaihi lhumum wa taakhara rizquhu, mtu huyu Bana Salim yalizidi juu yake mawazo, yalizidi sana mawazo, alikuwa na mawazo sana na alikuwa ni mtu mwenye dhiki sana. Lakini vile vile wataakhara rizquhu, riziki yake ilikuwa inachelewa sana, hali zake za maisha ya upatikanaji wa riziki zilikuwa ni ngumu sana. Lakini mtu huyu wa a'laqat al-abwabu fi wajhihi wahidatun ba'da ukhra, milango yake au milango ikafungwa mbele yake mmoja baada ya mwingine. Milango yake ya riziki, maisha yake yote yalikuwa yamefungwa, kila kitu kimefungwa, kumetanda vifungo tu katika maisha yake. Hatta dhanna anna la makhraja lahu, mpaka akadhani hana tena pa kutokea, hana tena sehemu nyingine, maanake maisha yake yamekwisha haribika. Lakini wakana Salim idha khala binafsihi, Salim alikuwa anaishi anakaa peke yake kwa mujibu wa nafsi yake, waqal, na anasema kupitia ndani ya nafsi yake, anasema kumweleza Mola wake, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ya Rabbi, ewe Mola wangu, lam yabqa li illa anta, anasema hakuna kilichobakia kwangu mimi isipokuwa ni wewe. Fa in lam taftah li faman yaftahu, wewe Mola wangu usiponifungulia basi nani ambaye atakayenifungulia? Wa kana yad'u biqalbin sabirin wa lisanin samit, basi alikuwa anaomba kwa moyo wenye subra na ulimi wa kimya kimya, taratibu kabisa. Alikuwa akisema maneno haya, lakini akisema maneno haya alikuwa anaambatanisha na dua hii ambayo dua hii alikuwa akisoma, Allahumma la tad'u lana baban mu'laqan illa fatahta.
Wala hamman illa farajtahu wala duaan illa qabiltahu waftah lana futuha al-arifin warzuqna sabran jamila wa farajan qariba. Alikuwa akimwambia Mungu maneno yale, anaambatanisha na dua hii. Naomba niirudie mara moja. Alikuwa akisema dua hii: Allahumma la tad'u lana baban mughlaqan illa fatahtahu wala hamman illa farajtahu wala duaan illa qabiltahu waftah lana futuha al-arifin warzuqna sabran jamilan wa farajan qariba. Hii ndiyo ilikuwa mwisho wa dua yake. Alikuwa baada ya kumweleza Mungu maneno yake na anaunganisha na dua hii. Kwa na wewe sio lazima ufanye maneno haya ya Salim, unaweza ukachukua maneno mengine yoyote ya kumlilia Mungu alafu ukaunganisha na dua hii. Dua hii Salim alisoma mara 21. Mara 21 baada ya kuamka kutoka tu usingizini alisoma dua hii, lakini pia wakati wowote ule kuanzia mchana au usiku alikuwa pia akisoma dua hii. Kwa kifupi alikuwa akiisoma mara mbili kwa siku dua hii. Salim alipambana sana katika kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia katika dua hii. Basi wa marratil ayyam walam yara Salimun taghyira, yakapita masiku mengi tu na Salim hakuona mabadiliko yoyote. Dua anaomba kila siku, lakini haoni mabadiliko yoyote ambayo yanayojiri baada ya kusoma kwake dua. Walakinahu lam yatruka dua, Salim hakuacha kuisoma ile dua, aliendelea kuisoma kila siku. Maana Mungu ukimwomba asipokujibu, na kati yeye mwenyewe kashatuahidi majibu anayo, hana tabu. Ukiona Mungu hajakujibu, wallahi na kuhakikishia Mungu anakupa kamtihani ili akuone unaweza kuwa na subra na uvumilivu. Salim aliendelea kuwa na subra huku akiendelea kuomba dua hii, na hakuna majibu anayoyapata, lakini Salim aliendelea kuomba dua hii. Bal qal, Salim akasema, saasbir fa inna Allaha la yukhlifu almi'ad, mimi hata kama sipati haya ninayoyaomba, lakini nitaendelea kusubiri kwa sababu Mwenyezi Mungu hakhalifu mi'ad. Lakini faj'atan futiha lahu babun lam yudhlibhu, ghafla Salim anaona ukafunguliwa mlango ambao hakuomba. Yani anashangaa alichokuwa anakiomba kilikuwa ni kingine, lakini Mwenyezi Mungu akaanza kumfungulia Salim vitu ambavyo yeye Salim hakuviomba kabisa. Watayassara amrun lam yakun yatawakkauhu, jambo likarahisika asilolitegemea likaanza kuwepo sasa. Kile ambacho Salim pengine alitegemea ninachomwomba Mungu ni kingine, ni kingine, ni kingine, lakini anashangaa anapata vitu tofauti na alivyoviomba, tena vizuri vizuri. Lakini wanhallati aluqadu kulluha fi waqtin wahid, lakini na mafundo yote yakatatuliwa kwa wakati mmoja.
Mambo yote yakafunguka kwa wakati mmoja tu. Allah akatia taufiki, akaleta baraka yake, akaleta kheri zake, mambo yakawa safi. Salim maisha yake yakakunjuka, akawa na maisha mazuri, akawa na maisha yasiyokuwa na tabu, kwa sababu tu ya dua hii ambayo alikuwa ameisoma. Kilichotokea Salim, waqala Salim, Salim akasema, wallahi ma kuntu ara duaa shay'an, wallahi sikuwa naona chochote katika dua niliyokuwa nikiisoma, walakinahu kana ya'malu fil ghaibe, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa ananitendea kwa siri, kwa ghaib, hatta fataha Allahu li. Lakini anasema kwamba lakini ilikuwa ikifanya kazi kwa siri. Dua hii nilikuwa nikiomba, kumbe ilikuwa inafanya kazi kwa siri. Hatta fataha Allahu li kulli shay'in, mpaka Mwenyezi Mungu akafungua juu yangu mimi kila kitu, Allah akanifungulia. Kwa hiyo hii inakufundisha pia, ukiwa unaomba dua basi fanya jitihada kuwa na subra. Usiombe dua leo ukategemea majibu leo leo, kama jinsi ambavyo unakwenda dukani kununua kitu na unategemea ukipate muda huo huo. Usiombe dua leo ukategemea majibu kesho au majibu kesho kutwa. Allah huwa ana mipango yake. Mwenyezi Mungu huwa ana makusudio yake. Mwenyezi Mungu anaweza akakunyima, sio kwamba hataki kukupa, bali Mungu anakunyima kwa niaba ya kukupa mitihani, akuone una nia kweli ya kupewa na unataraji kweli kutoka kwake Allah jalla fi'ula, au una busti busti tu. Sasa wengi waliokuwa na subra, Allah amewapa kile walichokitarajia. Nategemea mimi na wewe pengine tunapokwenda kuisoma dua hii, walillahi alhamdu, tutasimama vyema katika upande wa subra, ili Mungu apate kutupa, Mungu apate kutufanyia nusra, na Mungu apate kutufungulia milango ya maisha yetu kupitia haya ambayo tutakayokuwa tukiyaomba. Mwisho kabisa, ndugu zangu, ninakuombeni, hebu tunalo grupu letu jipya kabisa ambalo unaruhusiwa wewe kujiunga na grupu hili kwa kuja kwenye WhatsApp na kusema ustadhi, na mimi nataka mniunge katika grupu hilo. Insha Allah, katika grupu letu ni kwamba ndani ya grupu letu tunafundisha ilmu za dua, ilmu za tafsiri za mambo mbalimbali kama nyota, pamoja na masuala kama ya tafsiri za ndoto. Hivyo kama unahitaji kuwepo katika grupu letu, unakuja tu WhatsApp unasema ustadhi, niunge katika grupu, basi inshallah utaungwa katika grupu lililokuwa jema kabisa, grupu zuri lisilokuwa na mashaka yoyote. Mwisho kabisa ni kuombe wewe ambaye pengine umekuwa ndio kwa mara ya kwanza unakutana na maudhui zetu, usiache kusubscribe, usiache kushare na wenzako wakapata kujifunza hivi vitu, na usiache pia kucomment yale ambayo pengine unatamani kuyajua zaidi, au kutoa ushauri kwa kile ambacho unatamani tukifanye katika mafunzo yetu. Kufikia hapo, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.